Mungu wetu, tunakuomba uturehemu na kutujalia katika hii safari ambayo umetupangia hapa duniani. Amina. Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 29 Novemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu, dada na familia Heartdwellers. Bwana alikuwa makini alipotaja majaribu yalikuwa yanatujia sisi sote. Nimekuwa nikipambana na vishawishi vingi katika ndoa hii, na vivyo hivyo Derek, haswa kwa vishawishi kutoka kwa marafiki wa zamani ambao wanajaribu kumvuta karibu. Hapo awali, tangu Yesu alipoonya kuhusu majaribu yanayokuja kila siku, nilikuwa nikipata ufunuo wa Roho Mtakatifu kutoka kwa maandiko kuhusu kifo, maadui, uaminifu, hofu na imani, tena na tena. Sikujua hasa uhakika maana yake, kwa sababu kifo si kizuri, na sikuwahi kupata ufunuo kama huo hapo awali. Tena nimepata siku 4 mfululizo wiki hii. Nilimjulisha Derek na kugundua kuna mambo machache ambayo hakuwa mkweli nayo kwangu, na alianza kuwa na masuala ya afya kwa sababu ya milango hii iliyofunguliwa. Niliweka wazi uzito wa laana ya kifo. Nikahisi Roho Mtakatifu akisema ni laana ya kifo juu ya maisha yake, hatima yake na ndoa hii, ikiwa ataendelea, kwamba alipaswa kuchukua uadilifu katika yote ambayo alifanya kwa umakini sana sasa, na kukataa mtu yoyote au kitu chochote katika ndoa hii ambayo ni nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nilijulisha waombezi wa Heartdwellers Africa washughulikie jambo hili. Pia nimekuwa nikijitahidi kutaka Derek asaidie katika huduma. Yuko nyumbani sasa, na mimi hujikuta mara kwa mara nikiwa nafadhaika na kuudhika nikimshughulikia mahitaji yake na kujihisi mpweke ninapotoka kufanya huduma peke yangu. Baada ya kupokea sakramenti, nilikuja mbele za Bwana. Yesu, kuna nini moyoni mwako? Yesu alianza, usipigane na tufani, mwanangu mpendwa. Nenda nayo, na hiyo ni kupumzika ndani yangu. Usijali, nitakupa neema na ujasiri na nguvu za kukabiliana na dhoruba hii. Huna chochote cha kuwa na wasiwasi nayo. Ingawa mambo mengi yatajidhihirisha kana kwamba ni shida, lakini sivyo. Omba, niamini, mimi namwombee Derek bila kukoma. Bado hajui nguvu ambayo yanaathiri maisha na maamuzi yake, na nachukua rehema yangu kuwa rahisi. Ndoa hii ni tendo kubwa la rehema kwa upande wangu. Alitambua hilo kwa muda, lakini majaribu yanapokuja anarudi nyuma tena. Sala zako zitaelekeza moyo wake, mawazo yake na uamuzi wake. Kuwa na subira tu. Niamini mimi na wakati wangu, huna chochote cha kuwa na wasiwasi. Njiwa wangu mzuri. Endelea kusonga mbele katika yote ambayo nimekuitia kufanya na kuweka moyoni mwako. Jadili naye mambo haya. Kila mbegu ya uvuvio uliopewa inayodhihirika ni mbegu itakayopandwa moyoni mwake. Kwa wakati ufaao atajitolea na kuungana nawe kufanya yale niliyowaitieni nyinyi wawili. Tafadhali usimtazame, bali nitazame mimi. Songa mbele na hivi karibuni Derek atafuata. Hii laana ya kifo ni mbaya na ya kukusudia sana, Sio tu juu yake, lakini kwa wanandoa wengine ndani ya familia ya Heartdwellers. Adui amewalenga akina baba. Mwombee Baba Ezekiel pia kila siku. Anateseka sana kwa ajili ya mataifa na kwa ajili yako pia. Nyinyi ni watoto wake wa kiroho wapendwa, ambao amewazaa nje ya kitanda cha maumivu yake. Anawabeba nyote wawili moyoni mwake. Nisikukumbushe tena kumjali Baba Ezekiel mpendwa, bali mjulie hali mara kwa mara. Maneno yako, tabasamu lako na hata sauti yako huleta tumaini na kitia moyo kikubwa kwake. Ndiyo Bwana, asante, samahani. Yesu aliendelea, najua umechoka katika maombi mpendwa. Nitakupa maneno sahihi kwa Roho wangu kuomba katika vita hivi ambavyo tayari kuna ushindi. Nyote wawili mtashinda na kushuhudia. Usizingatie sana mapambano, bali kaa katika amani yangu na juu ya amani yangu kwa kutegemea kila neno nililokupa na kutupilia mbali mawazo na mashaka mengi ambayo unapigwa nayo. Ni sawasawa na wakati ulipokuwa Sierra Leone. Nilikuwa mwaminifu kwa ahadi yangu na nitakuwa mwaminifu tena kwa ahadi yangu kwenyu katika ndoa hii, kwani hata hivyo ni yangu. Kazi niliyowaitia nyinyi nyote wawili ni yangu na nyinyi nyote ni wangu. Uwe hodari na usimame. Kisha nilianza kuwa na mapendekezo zaidi na mashaka yalinijaa akilini na kuanza kuwa na wasiwasi mkubwa. Nilimsikia Yesu akisema, rudi kwangu mpendwa, rudi kwangu. Usijisumbue kwa chochote isipokuwa kwa maombi na dua, na utupe mzigo wako, na utupe mzigo wako. Yesu akaendelea, biharusi wangu wapendwa, wakati hali ni ngumu. Hapo kwa hapo akili yangu ilipotea tena, na ilikuwa vigumu kwangu kumsikia, labda kutoamini, shaka nilikuwa nikijitahidi asubuhi hiyo. Kisha Roho Mtakatifu akanisaidia kukumbuka neno la rema kutoka kundi la waombezi, ambaye mmoja waombezi alipokea jambo la maana sana mapema tu asubuhi hiyo. Kama nilivyoeleza kwamba kila mtu alikuwa akiteseka kwa majaribu makubwa sasa hivi, na tulihitaji kuomba kwa ujasiri zaidi. Kisha akapata neno la rema. Neno la kwanza la rema ilikuwa ujasiri, na pili, yote ni sawa sawa. Nilijua ulikuwa uthibitisho kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nilipojaribu kumaliza ujumbe huu, Roho Mtakatifu alinikumbusha kutumia neno la rema tuliyopokea ili kumaliza ujumbe. Kwa hiyo hapa Yesu akaendelea kuongea kwa maharusi wake. Biharusi wangu wapenzi, wakati hali ni ngumu, kumbuka maneno yangu kwa wanafunzi wangu. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Je, unaweza kukanyaga jinsi nilivyokanyaga? Je, mwaweza kunywea kikombe changu? Yote ni sawa. Sema kila wakati, yote ni sawa. Ingawa njia inaweza kuonekana kuwa ndefu, hakuna hatua moja zaidi sana. Mimi Mola wenyu siko pamoja nanyi katika safari tu. Nilipanga na ninapanga safari hii. Kuna furaha zisizoelekeza katika njia unayoenda. Ujasiri, ujasiri, ujasiri. Yote ni sawa. Niko hapa, usiogope. Je, unaweza kuniamini? Mimi kweli, mimi ni Mungu wa nguvu, vile vile mtu wa upendo, mwanadamu lakini wa kiungu. Amini tu, siwezi na sitakuangusha. Yote ni sawa. Ujasiri. Wengi wanakuombea. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Asante familia kwa uvumilivu wako, kutia moyo na kujitolea. Ninashukuru sana maombi yenyu na ninahitaji sana familia nzima ya Heartdwellers inahitaji maombi yenyu, hasa kina baba.
Waweke katika maombi yako. Tafadhali tuombee Derrick na baba yetu mpendwa Ezekiel pia. Mungu awabariki mpaka ujumbe unaofuata.